Katibu wa CCM wilaya ya Dodoma mjini, mwenyekiti wetu wa kina mama wilaya ya Dodoma mjini, mbunge wa viti maalum mama yetu Felista Bura, kaimu katibu wa wazazi mkoa wa Dodoma, katibu wa vijana wa mkoa wa Dodoma, mwenyekiti wa vijana kwa maana safu nzima ya chama wilaya hapa, waheshimiwa madiwani ambao nimeona sasa hivi mmeongezeka, wakati utambulisho mlikuwa hamjafika, naomba tu msimame tena waheshimiwa madiwani waone, maana na ninyi mnachukua mifuko yenu kwa ajili ya vituo vyenu. Na mikono tu kidogo. Nashukuru sana waheshimiwa madiwani ambao mmefika, sababu na ninyi pia mna mifuko yenu hapa kupeleka kwenye vituo vyenu. Lakini pia niwashukuru sana katibu wa vijana na kundi zima la vijana wa UVCCM ambao wamekuja kuniunga mkono. Nafikiri mmeshatambulika, asanteni sana. Lakini kipekee kabisa niwashukuru mama zangu ambao mimi ni mlezi wao. Hichi ni kikundi cha kina mama. Hawa ni mamalishe wako soko la Majengo. Na maana wamependeza hivyo. Wamekuja kuniunga mkono mlezi wao. Mimi ni mlezi wao, kwa waliposikia jambo hili wakasema na wenyewe watakuja kuniunga mkono. Nashukuru sana. Lakini pia waandishi wa habari mliopo, wakina mama wote, lakini na watumishi wangu wapendwa wa kituo cha afya cha Makole mkiongozwa na daktari mfawidhi Dr. Matiko. Lakini vile vile nikushukuru sana Dr. Gatete demo wetu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Sasa mimi ya kwangu machache sana kwa sababu nataka huduma ziendelee hapa. Kwa hiyo nitazungumza kwa uchache sana. Cha kwanza nataka nichukue fursa hii. Na nataka nichukue fursa hii kipekee kabisa kuelezea kwa nini nimefikia katika kulifanya jambo hili siku ya leo. Siku ya leo ya tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ya Mtakatifu Valentino kwa wale wa Kristo, ni siku ya upendo ya wapendanao. Lakini ni siku ambayo kabla sijaendelea nimewasahau na kundi langu la vijana wasanii Dodoma Kwanza, mpo eh? Vijana wangu wasanii wanawalea. Samahani sana sikuwaona bwana. Kwa siku ya leo ya tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ya wapendanao. Desturi ya Watanzania wengi sana siku ya leo. Wengi wao wanasubiri likiingia giza wakakutane katika mabaa, wakanywe, waende kucheza mziki. Ndio siku ambayo imewekwa hivyo. Yaani siku hii ambayo watu wengi wao wanaitafsiri tofauti. Sasa mimi leo niliamua kwamba siku hii kwa mimi nilivyotafsiri, kwa sababu na mimi pia nilikuwepo, nimeishi sana katika mazingira ya kanisa na nilitamani sana kuja kuwa padre, lakini bahati mbaya teknolojia zilifeli katikati hapo. Lakini nilitafsiri tofauti. Upendo tunaoambiwa hapa sio upendo ambao watu wengi sana wanauelekeza katika siku tarehe 14. Mimi kwangu niliamini kwamba upendo ni kuwajali watu, hasa watu wenye mahitaji. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikasema badala ya kwenda kufanya jambo lingine tofauti, siku ya leo nije nikutane na wakina mama wa kituo cha afya cha Makole mkiwakilisha vituo vingine vyote vya afya katika jimbo la Dodoma mjini, kwa ajili ya na mimi nifanye ile ambayo niliona kabisa kwamba litakuwa ni sehemu ya kuwagusa na kuwasaidia katika changamoto kubwa ambazo mnakutana nazo. Ni dhahiri kwamba asilimia kubwa ya wakina mama wetu wanapata tabu sana wakati wa kujifungua kwa kukosa vifaa vile muhimu, na ndio maana niliona kwamba kwa nafasi yangu nijitahidi kutafuta mifuko hii ili basi iwasaidie wakina mama wakati wanakwenda kujifungua wawe wana mifuko hii ambayo ina vifaa zaidi ya 10 muhimu kabisa ya kuweza kumsaidia aweze kujifungua katika hali ya usalama. Kwa niliona nilifanye hilo, na katika kulifanya hilo, ndugu zangu, nimeamua kuleta mifuko 350 ambako mfuko mmoja unauzwa shilingi 21,000, kwa ni sawa sawa na shilingi milioni 7 ambazo maboksi yote hayo. Lakini pia nikaamua kwamba niongeze na vitu vingine. Pamoja na hayo, nikaamua pia niongeze na dawa kama alivyosema daktari, Dinoprostone, ambazo zinasaidia wakati ule wa uchungu.
Lakini pia nikaamua niongeze na mashuka 100 ambayo yana thamani ya shilingi zaidi ya milioni 1 yatasambazwa katika vituo vya afya tofauti tofauti. Lakini pia nikaona siku ya leo nafikiri maji yamefika na katoni za maji zitakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kusambaza. Kwa hiyo nimeyafanya haya yote sio kwa sababu na uwezo mkubwa sana, lakini kwa sababu ya moyo wangu mkubwa. Na moyo mkubwa sio moyo wa ugonjwa, lakini ni moyo tu wa kuona kwamba sisi ambao tumepewa dhamana lazima tusaidie katika kutatua kero na changamoto zinazowakabili wananchi wetu. Na moja kati ya jambo ni hili ambalo tumelifanya siku ya leo la kuweza kuwafikia kina mama hawa wajawazito ambao naamini kabisa kupitia huduma hizi zitawasaidia sana. Ndugu zangu wananchi wa Dodoma, mtakumbuka mimi huwa napenda kujirudia mwenyewe kwa sababu wakati nimekuja kuwaomba ridhaa mwaka 2015 yako mambo ambayo niliyatamka, na bahati mbaya sana kwa sababu tumeshaonekana wanasiasa wengi huwa ni waongo. Kwa watu wengi wakati tunatoa hizi ahadi walikuwa wanajua ni ahadi za uongo tu. Mwaka 2015 wakati naomba kura kuna ahadi nilizitoa. Nataka nizirudie leo kwa uchache sana. Cha kwanza ambacho nilikisema kwamba nikipata nafasi ya kuwa mbunge nitajitahidi sana kuhakikisha kwamba ninasaidia sekta ya afya ili wananchi wangu wa jimbo la Dodoma mjini wapate huduma ambazo ni za wakati na huduma salama. Kwa kuanza hayo ndugu zangu, mwaka 2016 kama mbunge, mwaka 2016 kama mbunge niligawa vitanda 37 kwa vituo vya afya na zahanati ndani ya jimbo langu pamoja na magodoro pia. Lakini pia mwaka 2016 huo huo nilisaidia matanki ya lita 10,000 kwa vituo vya afya 15 kwa ajili ya kuhifadhia maji maeneo tofauti tofauti. Lakini pia mwaka 2016 huo huo niliwaleta madaktari kutoka India ambao walihudumia wananchi wangu wa jimbo la Dodoma mjini, na zaidi ya wananchi 5,000 walipewa miwani ya bure. Na mzee ananionyesha hapo miwani inaitwa Asante Mavunde hiyo. Lakini pia tuliwapima watu 8,000 na tukawafanyia upasuaji watu 250. Moja ya tukio ambalo silisahau katika maisha yangu ni nilikwenda pale General Hospital kuwatembelea wale wagonjwa. Yuko mama mmoja ambaye hakuwahi kuona katika maisha yake, na hata siku wakati nawapeleka pale alikuwa ananisikia kwa sauti. Alipofanyia operation akaona kwa mara ya kwanza mwanga wa jua. Akaniambia niitieni Mavunde nione sura yake tu. Anasema katika umri wangu wote nilikuwa nishakata tamaa, lakini leo nimeona mwanga wa jua. Kwa hiyo pia tuliifanya mwaka 2016. Mwaka 2017 nimeweka nishati ya umeme jua katika vituo vya afya na zahanati ambazo zilibaki 17 ambavyo havikuwa kabisa na nishati ya umeme jua. Na kituo cha mwisho ambacho tuliweka ilikuwa ni Gawaye, na wakati tumewasha umeme Gawaye siku ile usiku, mama mmoja akajifungua kwa sababu walikuwa hawezi kujifungua usiku. Kwa hiyo wakanipa heshima, mtoto yule aliyezaliwa anaitwa Mavunde kwa sababu taa iliwaka akazaliwa yeye. Lakini pia mliopo katika kituo cha afya cha Makole, ninyi ni mashahidi. Mwaka 2017 niliwaletea hapa madawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 15 kutoka Marekani. Lakini pia ukienda hospitali ya mkoa pale General hospitali ya mkoa, katika kusaidia wananchi wetu kupata huduma kwa haraka, pale General nimefunga vifaa viwili. Kimoja ni biometric ambayo ni unaweka dole gumba. Kila mtumishi wa afya anayeingia asubuhi lazima aweke dole gumba ili tujue ameingia muda gani, kwa hiyo itamsajili pale, na saa kutoka vile vile ataweka. Lengo ni watumishi wetu waweze kufika haraka kwenye kutoa huduma. Lakini pia hii inawasaidia hata watumishi wako, watumishi wenye madai ya kufanya kazi overtime. Kwa hiyo badala ya kupunguziwa masaa yake yale, itaonekana pale amekaa muda gani katika kituo, kwa na yeye pia ina faida kwa mtumishi. Lakini pia pale General kulikuwa kuna malalamiko ya kauli, na kwa hiyo tuliamua pia kuweka mic ndogo na kamera ndogo pale OPD, kiasi kwamba tusiwasingizie watu. Kuna baadhi ya maeneo ilikuwa inafika hatua wagonjwa walikuwa wanazungumzia watumishi, lakini pia watumishi na wenyewe Wakawa katika nafasi nyingine wanashindwa kutoa kauli sawa sawa. Kwa hiyo tumeamua kuweka ule mtambo pale ambao hakuna mtu anauona. Kwa hiyo ukienda wewe ukihudumiwa leo vibaya, labda umesemewa vibaya, ukienda kumsemea mtu kwa daktari mfawidhi, manake tuna uwezo wa kujua aliyesema ni nani, alisema saa ngapi, dakika ya ngapi, sekunde ya ngapi na alisema nini, kwa sababu kuna maiki na kamera ndogo. Kwa hiyo haya ni maboresho ambayo mimi kama mbunge leo najivunia kwamba ndani ya miaka mitatu nimeweza kuyafanya katika eneo langu. Lakini sambamba na hilo ninasaidia ujenzi wa vituo vya afya na zahanati nje ya mfuko wa halmashauri. Mama yangu Mama Farida hapa ni shahidi, najenga zahanati katika kata yake na niko kwenye renta hivi sasa. Lakini ukienda Iyumbu ilikuwa haifanyi kazi ile zahanati, nimerekebisha, nimeingiza umeme, nimerekebisha na wodi ile ya wakina mama, na hivi sasa wameanza kupata huduma. Pale Iyumbu wakina mama walikuwa wanajifungulia nje kwa sababu ya wodi ile ilikuwa imejaa nyuki ndani na vile vile kulikuwa hakuna vifaa muhimu. Kwa pale nimerekebisha wodi kwa maana ya kujenga wodi nyingine kwa pembeni kwa kuweka vizuri, lakini vile vile nimeingiza vifaa na vile vile nimewaingizia na umeme, kwa huduma zinaendelea na daktari kwa ananiambia muda usio mrefu tutakwenda kuizindua. Lakini pia kuna zahanati ya muda mrefu sana pale Chihikwi. Ina miaka zaidi ya 7, zahanati nzuri kweli kweli, jengo kubwa, haijawahi kufanya kazi. Lakini naamini baada ya daktari kuja hapa tumekubaliana kwamba ndani ya mwaka huu itakwenda kufanya kazi katika kuwahudumia wananchi wetu. Kwa niliona niyaseme hayo kabla sijamalizia lile ambalo wengi wapende kulisikia, la gari la huduma za mazishi ambalo pia linasaidia wananchi wangu kama sehemu ya kuweza kusaidia katika eneo langu. Sasa mwisho kabisa nichukue fursa hii kipekee kabisa kuendelea kukushukuru daktari. Naomba umpelekee mkurugenzi salamu zangu kwamba timu nzima ya idara ya afya kwa namna ambavyo imeendelea kufanya kazi ya kuhudumia Watanzania na hasa wana Dodoma, lakini pia kwa kituo chetu cha afya cha Makole. Hapa mtaona kuna fedha iliongezwa milioni 500. Kituo hichi kimeshakuwa kikubwa hivi sasa, na sisi tuliona kabisa kwamba lazima tuone namna kuweza kukiboresha ili kuwahudumia watu wengi zaidi, kwa sababu watu wanaokuja hapa sio wa mjini peke yake, lakini wengi pia wanatoka pembezoni. Kwa hiyo tumeona pia tukiboreshe kituo hiki, na nipongeze kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika. Changamoto zote zilizopo hakikisheni kwamba mnazitatua ili zisiendelee kuwepo. Lakini daktari Dr. Matiko, kwa kweli mimi nakushukuru sana kwa usimamizi na namna ambavyo umekuwa ukifanya kituo hichi kimeenda kupata sifa hivi sasa. Lakini changamoto zote zikijitokeza, basi muhakikishe mnazitatua kwa wakati. Mmeleta maombi ya mabeseni, ya mashine za BP. Sasa kwa sababu kituo hicho kiko chini ya halmashauri ya jiji na waheshimiwa madiwani wako hapa na ninyi mmesikia, nitawaomba tukienda kwenye vikao mnisaidie pia kujenga hoja. Ninyi mmesikia wenyewe mahitaji ya hapa. Mimi kama mbunge naweza nikafanya kwa sehemu yangu, lakini mfuko wangu sio mkubwa sana kama wa jiji. Kwa hiyo tutakwenda kujenga hoja pamoja na waheshimiwa madiwani ili basi yale changamoto ambazo zinawakabili tuweze kuzitatua. Na naamini kabisa kwa umuhimu wa kituo hichi wenzangu mtaniunga mkono ili tuweze kutatua kwa haraka zaidi. Lakini pia naomba ieleweke, leo tumefanyia hapa Makole kama sehemu ya mfano, lakini daktari, nitaomba katika ule mgawanyo ambao tumekubaliana, mifuko hii iende katika vituo vya afya vinavyozalisha nje ya Makole vyote vipate, kwa maana ule mgawanyo, ili basi na wenyewe ambao hawafiki huku Makole wawe sehemu ya kunufaika na huduma hii. Ndio maana niliwaomba waheshimiwa madiwani wawepo, mtaweka utaratibu mzuri ili wavipokee kwa niaba na wenyewe watawasilisha katika kata zao. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, nawashukuruni sana. Asanteni sana wana Dodoma kwa upendo wenu na kwa imani yenu kwangu. Nataka tu niwaahidi kwamba nitajitahidi kwa kadri ya Mwenyezi Mungu atakaponijalia kuendelea kuwatumikia kwa heshima kubwa, nidhamu na busara, ili niwe mtumishi kweli wa watu ambaye nitaziishi shida zenu na kero zenu na niwe sehemu ya utatuzi wa kero ambazo zinawakabili. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.
Kwenye vituo vya huduma. Lakini mojawapo wa umuhimu wa vifaa hivi ni kwamba vitapunguza vifo vinavyotokana na uzazi na vifo vya watoto wachanga vinavyoweza kusababishwa na maambukizi kama hayo sepsis tunayozungumzia, lakini kuongeza idadi ya wakina mama watakaojifungulia kwenye vituo vya afya.
Kuwasaidia kina mama katika kupunguza matumizi au gharama za maandalizi ya mpango binafsi wa kujifungulia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaona ni umuhimu mkubwa sana ambao umeufanya kwa kutuletea vifaa hivi. Tunakushukuru kwa upendo wako, kwa kujitoa kwako na moyo wa dhati kwa misaada uliozidi kutupatia kila mara katika sekta mbalimbali kwa wananchi wa Dodoma, hasa katika sekta ya afya. Mungu akubariki katika shughuli zako za kila siku. Ombi letu pamoja na maombi ambayo yaliombwa na daktari kwenye zahanati, kwenye kituo cha afya hiki, lakini alizungumzia kuhusu masuala ya msukumo wa damu ambayo hii sio kwa kituo cha afya cha Makole peke yake, lakini pia tuna vituo vingine 36 ambavyo vipo katika jiji la Dodoma ambavyo vinamilikiwa na serikali. Lakini pia tukumbuke kwamba tuna vituo 6 vingine ambavyo jumla inaweza kupelekea vituo karibu 41 ambavyo ni vya private na government ambavyo vyote vinatoa huduma ya kina mama na watoto wadogo. Hivyo basi umuhimu wa kuomba hizo BP mashine ni wa thamani, kwa maana ya kwamba tunapunguza kifafa. Tunapowapima tunaweza kuscreen kujua kifafa cha kina mama wakiwa wajawazito. Mashine za kupimia wingi wa damu kama alivyokuwa amezungumza, lakini pia tuna changamoto ya machela na vitu vya kubebea wagonjwa waliozidiwa, kwa maana ya zile stretcher na wheelchairs, na upungufu huo. Kwa hiyo jinsi itakavyokupendeza Mheshimiwa Naibu Waziri, na kwa kuwa tunafahamu kwamba una upendo na una ukaribu na watu wa Dodoma ambao ni watu wako, basi tunajua hili utaweza kutusaidia kwa njia moja au nyingine. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa msingi huo naomba nitoe wito kwa watumishi wa huduma za afya hapa Dodoma kuendelea kutoa huduma zenye upendo, ukarimu na kufuata kanuni, maadili na taratibu. Na pia kuhimiza wananchi wote hasa wakina mama wajawazito kuwahi mapema katika vituo vya huduma za afya na kwa ajili ya kupata huduma kwa wakati ili kuepuka vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwanza kwa kuweza kutupatia vifaa hivi. Mheshimiwa Waziri kifupi ameweza kutupatia delivery packs 350 ambazo tutaweza kugawanya katika vituo vyote Dodoma. Lakini katika delivery pack moja mkumbuke kwamba ina thamani ya shilingi 21,000. Kwa hiyo kwa delivery packs peke yake ni sawa sawa na karibu milioni 7,300,000 na kitu. Kwa hiyo hiyo ni peke yake. Lakini Mheshimiwa Waziri bado ameweza kutoa mashuka 100 kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakina mama watakaokuwa wamelazwa. Lingine zaidi ni kwamba Mheshimiwa Waziri ametoa dawa ambazo zinaitwa Dinoprosto, ambayo hizo dawa zinaweza kuwasaidia wale wakina mama ambao wamechelewa kwenye uchungu ama wale wakina mama wanaokuwa wamepata matatizo ya kuendelea kutoa damu, lakini zile dawa zinaendelea kusaidia. Mheshimiwa Waziri, naomba niombe ridhaa yako wananchi wakupigie makofi. Nawasilisha. Asante sana.
Kauli ambazo si nzuri kwa wajawazito. Mmekuwa mwajali hasa kipindi wanapokuwa na uchungu, kipindi cha kuzaa pale delivery session. Mmekuwa mnawaacha kina mama hawa hadi imefikia kipindi wamama hawa wanapojifungua, baada ya kuwa wamejifungua, wanapoingia nzao ya pili, wanaamua kwenda kliniki nyingine. Wanapofika kwenye kliniki hizo nyingine, wanaandika ni nzao za kwanza ili waweze kwenda kujifungulia Eiza General. Wakati hiki ni kituo ambacho kina vitu vyote, kina wahudumu, kina watu wote, kina huduma zote. Niwaombe kina mama, hasa manesi, naomba tujitahidi kuendelea kuwa na kauli njema kwa wamama hawa, maana wanahitaji faraja yetu sana. Msijisikie vibaya, sio wote, ila wapo mmoja mmoja kwetu wanafanya hicho kitu. CCM oye! Tumepokea malalamiko hayo. Situhumu kituo, lakini lazima tubadilike, na nimechunguza. Lakini pia bado akionekana mmoja wetu sisi manesi tunamjali, mnaanza kumwambia kwamba wewe unajifanya unafanya kazi, unataka cheti. Kwa hiyo niwaombe tubadilike. Sisi ni watumishi wa hawa wanawake, tujitahidi kuwatia moyo, kuwatumikia. CCM oye! Nilitaka tuzungumze hivyo, si ndio kina mama? Ili tuendelee kuporomosha mambo, si ndio? Basi kwa nafasi hii naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mavunde aweze kuzungumza.
Na risala kwanza.
Ida Kalio, mwenyekiti wa UWT Dodoma mjini. Hili tendo alilotufanyia leo Mheshimiwa Mavunde linadhihirisha wazi kwamba sisi akina mama wa Tanzania nzima na taifa zima inabidi tuwajali watoto. Je, Mama Mavunde asingemlea huyu mtoto au angemtupa?
Tungemuona Mavunde leo? Lakini kazi anayoifanya unaona sio mama yake au baba yake, ila anaisaidia Dodoma na taifa zima kwa ujumla. Tungempata wapi naibu waziri? Tungempata wapi mbunge katika jimbo hili ambaye amesaidia mambo mengi? Kwa hiyo nawaasa akina dada na akina mama wote nchini waache mtindo wa kutupa watoto, waache mtindo wa kudhalilisha watoto, kuwa wakatili kwa watoto. Tuwajali sana watoto, hatujui hatima ya baadaye. Ndio anaweza kuja kuwa rais wa nchi hii kama alivyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Je, Mama Magufuli angemtupa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tungekuwa naye sasa? Tunaona mambo mangapi anayoyafanya, mambo ya standard gauge.
Mtakumbuka kwamba kila mwaka tarehe 14 mwezi wa pili dunia nzima huwa inaadhimisha siku ya wapendanao, na mimi kwangu siku hii nimeitafsiri tofauti. Kwangu nikaitafsiri kwamba ni siku ambayo ni vyema sana kuwasaidia watu wenye mahitaji na ambao kiukweli wanahitaji upendo ulio wa dhahiri, tofauti na siku ya leo ambapo watu wengi huwa wanaipangia majukumu tofauti tofauti, hasa vijana. Mimi niliona kwamba siku hii niitumie kwa ajili ya kuja kushirikiana na watu wenye mahitaji. Na ndio maana leo nimekuja katika kituo cha afya cha Makole kwa ajili ya kugawa mifuko hii ya vifaa vya kujifungulia wakina mama wajawazito vyenye thamani ya shilingi milioni 7, lakini vile vile tumegawa mashuka ya thamani ya shilingi milioni 1. Vile vile tumegawa dawa zinaitwa Dinoprostone kwa ajili ya uchungu yenyewe na thamani ya shilingi milioni 1. Lakini lengo kubwa ni katika siku ya leo kuadhimisha na watu wenye mahitaji na kutoa rai kwa jamii nzima pia kuwakumbuka watu wenye mahitaji, kwa sababu kiasi hiki cha fedha kilichotumika mtu mwingine angeweza kutumia katika jambo tofauti. Lakini mimi niliona kwamba nishirikiane na wakina mama hawa, na kama mlivyoona wamejisikia faraja sana, kwa sababu siku hii ya leo kwao imekuwa ni siku muhimu sana, na kama mbunge nitaendelea kujitahidi sana katika matukio muhimu kama haya, naendelea kushirikisha jamii yangu na niwe sehemu pia kutuma ujumbe kwa wananchi wengine wa mkoa wa Dodoma kuona namna bora ya kuweza kusaidiana na serikali katika kutatua kero na changamoto ambazo zinawakabili wananchi. Kituo hiki cha afya cha Makole leo kimetumika kama mfano, lakini vifaa hivi vitakwenda katika kata tofauti tofauti zenye vituo vya afya kwa maana pembezoni mwa jiji la Dodoma. Lakini kipekee kabisa unaweza ukaona kwamba kituo cha afya cha Makole hivi sasa